Weka mkono kwenye tumbo lako, nataka nikuombee. Ikiwa unapitia maumivu makali ya tumbo, inua imani yako nikuombee. Tutakapoomba Mungu atakusaidia. Kuna mtu unapitia maumivu makali sana ya tumbo. Unahisi ni kama kuna vitu vinavuruga kwenye tumbo lako. Tumbo linauma. Unajaribu kutumia dawa hii na hii, lakini bado maumivu ni makali. Naamini Mungu ataenda kusaidia. Kuna uponyaji unaoitwa uponyaji wa kiroho ambao unaweza ukagusa kabisa mpaka mwili wako. Inua imani yako mbele za Mungu. Mungu anaenda kufungua leo hapo hapo ulipo, na inua imani yako, utauona wokovu. Nao maandiko matakatifu yanaweza kukuinua katika imani ili uweze kupokea uponyaji. Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Nalo neno la matumaini kwako ya kwamba Bwana atakurudishia afya yako. Hayo maumivu yaliyokaa kwenye tumbo lako yanaenda kuachia. Hiyo shida inayoendelea kwenye tumbo lako leo inaenda kukuachia. Maana Mungu anaenda kukufungua na kukuweka huru kabisa. Kila uzito, kila maumivu yanaenda kukuachia kabisa, maana Mungu anaenda kukuponya na hiyo hali. Mungu anaenda kukufungua na hayo matatizo yote. Mungu anaenda kukuponya na hiyo shida yako yote. Hayo maumivu yanaendelea kwenye tumbo, Mungu anaenda kuyaondoa. Mungu anaenda kukufungua. Mungu anaenda kukutibu, anaenda kukuweka huru kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye Isaya 53 mstari wa 5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kutangazia uponyaji kwa jina la Yesu. Kama nilivyokuambia, weka mkono kwenye tumbo lako sasa. Inua imani yako, mwamini Mungu atakufungua hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ya kiroho, kwa ajili ya kipindi kizuri cha ufungulivu. Naomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameinua imani yake sahihi. Nami kama muombezi nimeweka mkono wangu kwenye tumbo lake kwa imani. Naamuru kwa jina la Yesu, kila maumivu yaliyokaa kwenye tumbo lako, kila maumivu yaliyokaa kwenye tumbo, kila maumivu yanayotembea tembea, kila maumivu yanayohamahama, kila mateso kwenye tumbo, kila uchungu kwenye tumbo, tumbo kuvurugika, kuuma kupita kawaida, vitu kuuma kwenye tumbo, upande wa kushoto, upande wa kulia, matatizo yanayoendelea kwenye upande wote wa mwili wako, na amuru ya kuachia kuanzia sasa. Hayo maumivu ya tumbo yeyuka. Yeyuka kuanzia sasa na kufungua papo ulipo. Funika macho yako vizuri. Kuna deliverance Mungu anaifanya juu yako. Kuna ufungulivu Mungu anafanya ndani yako. Kuna uponyaji unapita hapo ulipo. Naondosha maumivu yote. Huo upande wa kushoto, upande wa kulia, katikati, chini ya kitovu, juu ya kitovu, mahali popote kwenye tumbo, yeyuka hayo magonjwa ya tumbo. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Maumivu yote yaliyokaa kwenye tumbo lako yakuachie. Tumbo kuuma, tumbo kuvuta, kuunguruma, maumivu makali, kusikia kutapika, kusikia vitu vinatembea tembea kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu, maumivu yote yakuachie. Pepo la gesi toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Mavidonda ya tumbo toka, tumbo kukwangua, hofu ya tumbo toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wote ambao uko kwenye tumbo hili naamuru ukuachie. Ewe pepo la tumbo, ewe maumivu kwenye tumbo, maumivu yote yeyuka, toka. We ni roho kamili, unanisikia? Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru moto kwa jina la Yesu. Naondoa maumivu yote, yeyuka, toka maumivu kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uzima tumbo, tumbo lako lipokee uzima kwa imani. Oh, haleluya! Tumbo lako lipokee uzima hapo hapo ulipo, tumbo lako lipokee uzima. Malaika wa uponyaji waingie kwenye tumbo, waingie kwenye mfumo wote wa tumbo, waondoe kila mateso. Kama ulivyoweka mkono kwenye tumbo, mwingine umeisogeza sauti hii kabisa kwenye tumbo, na ilitamkia tumbo lako uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mateso yote toka, maumivu yote toka, tatizo lote lilokaa kwenye tumbo likuachie kwa jina la Yesu. Uwe hai kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, na kutenga na mashambulizi yote, na kutenga na maumivu yote. Maumivu yeyuka kwa jina la Yesu, mateso yote yeyuka, uwe mzima kuanzia sasa. Naongea na wewe, pokea uzima. Kama ulivyoweka mkono kwenye tumbo hilo, pokea uzima, pokea uzima. Malaika uponyaji wanakutibu sahihi, wanaondoa kila sumu, wanaondoa kila mateso. Pokea uzima, pokea uzima hapo hapo unaponisikia, pokea uponyaji, pokea uzima kwa imani, pokea uzima. Hiyo nguvu inapita uzima, nguvu ya uponyaji inapita, magonjwa yote yanaondoka. Toka kila homa, toka kila magonjwa, toka kila mateso, katika jina la Yesu. Natamka uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji juu yako. Mungu akukumbuke, Mungu akutenge na kila mashambulizi ya kila namna kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi au mchungaji Godwin Ndelwa ambaye nimekuombea.
Naamini maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Inua imani yako, unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Unaweza ukasubscribe mahali hapo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Mitandao mingine ya kijamii andika tu Maombi ni Dawa au Maombi Tiba kwa njia ya TikTok, kwa njia ya Facebook na mitandao mingineyo. Barikiwe, Mungu akutende mema. Uwe na wakati mzuri.